Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, natambua pia uwepo wa viongozi wastaafu, lakini pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, zangu kwa kweli leo ni shukrani. Shukrani ya kwanza, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuifikia siku hii, akatupatia afya njema, ameliwezesha tukio hili, lakini pia alitupatia nchi nzuri sana ya Tanzania na akatupa kazi kwamba tuitunze ili na yenyewe itutunze. Ndio tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, mimi sikuota wala sikutarajia kabisa kwamba mimi mtoto wa masikini kutoka kwetu Buhigwe kule ningepata nafasi ya kutumikia taifa letu katika nafasi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Rais, asante sana, sina maneno ya kukushukuru. Lakini napenda nikuahidi wewe kuwa nitakuwa msaidizi mwaminifu na mtiifu, lakini pia mzalendo wa kweli kwa nchi yangu. Wiki hii Wakristo wanasherehekea tunaita Juma Kuu, na hasa siku ya kesho ndiyo siku mtu anaitwa Yuda Iskariote kwenye Biblia alipomsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Mheshimiwa Rais, sitakuwa kama huyo Yuda. Nitatekeleza kwa bidii na weledi kazi zote utakazoniagiza pamoja na majukumu mengine kama yalivyoelekezwa kwenye katiba kwenye ile ibara ya 47. Aidha, nitatekeleza majukumu hayo chini ya uongozi na usimamizi wako Mheshimiwa Rais. Niko tayari kuchapa kazi, nitume mchana na usiku, na hususani kuhakikisha ahadi za ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 mpaka 2025 ambayo uliinadi nchi nzima, lakini pia maono ulio nayo juu ya maendeleo ya taifa letu na ustawi wa wananchi, nitahakikisha kwamba vinatekelezwa kwa ufanisi. Na katika kutekeleza majukumu utakayonituma, hakika nitashirikiana na viongozi wenzangu inavyopaswa. Na nasema hivi, nisisitize, ni kwa pande zote za muungano, lakini pia mihimili yote ya dola. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kushukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM kwa kupitisha jina langu kwa kauli moja na hatimaye bunge ambao wamenithibitisha kwa kura zote kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Sitasahau imani na heshima kubwa hii ambayo kwa kweli bunge limekuwa ni hazina kubwa kwangu.
Nimevuna mengi katika kipindi changu cha ubunge. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wenzangu wa Buhigwe. Walinipa ridhaa ya kuwa mbunge wao tena kwa kura nyingi, na imani yao hiyo bila shaka na kibali cha Mwenyezi Mungu ndio kilipelekea wewe Mheshimiwa Rais kuniamini na kuniteua kushika nafasi kubwa katika taifa. Asanteni sana Wanabuhigwe na wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Isipokuwa naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwa hao ndugu zangu, na nimefurahi kwamba wabunge wa Kigoma wako hapa. Ndugu zangu wa Buhigwe na ndugu zangu wa Muhambwe, CCM itawaletea wagombea ubunge makini, na wasihi sana msifanye makosa, mrudishe wabunge mahiri wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nataka pia niwashukuru Watanzania wote, kwanza kwa kudumisha umoja na amani na mshikamano wakati wote, lakini nawashukuru kwa namna ya kipekee kabisa walivyokupongeza rais wetu uliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu kwa uhodari kabisa katika giza nene la msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na maisha marefu. Watanzania sasa hawana hofu tena chini ya uongozi wako. Lakini napenda niwasihi Watanzania waendelee kukuombea, lakini pia na mimi mtumishi wao wasinisahau, waniombee ili niweze kukidhi matarajio yao ya makamu wa rais wanayemtarajia, anayemtii Mungu, makamu wa rais anayechapa kazi, makamu wa rais mnyenyekevu, makamu wa rais anayesimamia maslahi ya wananchi wanyonge kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize. Naomba pia nishukuru familia yangu wakiongozwa na rafiki yangu, mke wangu mpenzi Mboni Mpaye, lakini pia jamaa na marafiki ikiwemo familia ya Wizara ya Fedha na Mipango. Wamekuwa wakiniombea kwa Mungu na kunisaidia nyumbani na kazini. Ninasema Mungu awabariki wote. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizi, sasa naomba unitume kazi, niko tayari. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umenikumbusha yale maneno ya Biblia, ni mtume nani unitume mimi, nitume Bwana. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu za viongozi hao, nafasi iliyobaki sasa ni ya wewe kuzungumza na Watanzania kupitia mkutano huu na kupitia vyombo vya habari vinavyofuatilia tukio hili moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uzungumze na Watanzania. Karibu sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana mama yetu.
Naomba tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kaka yetu Job Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi kaka yetu Bashiru, wazee wetu wastaafu mlioungana nasi hapa, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge mliopo, mabibi na mabwana wote mliopo, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko hapa tena kwa shughuli hii muhimu na kubwa. Lakini ndani ya hema hili tulikuwa tunafanya shughuli hii tukiwa na mwenzetu aliyekuwa akikaa kiti nilichokaa mimi leo. Mwenzetu ametuacha, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke. Mwanga wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Waheshimiwa, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwa wadhifa aliyoupata, lakini nishukuru sana kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nilipokwenda na jina ndani ya kamati kuu waliniunga mkono moja kwa moja, wala hakuwa na mjadala. Lakini nishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nafuatilia kwenye TV na nimeona jinsi mlivyomwagia sifa na baadaye mkamuunga mkono kwa 100%. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mpango, hongera sana kwa kutwikwa madaraka mengine katika ngazi hii. Lakini nilizunguka sana kutafuta nani awe. Nilipata salamu nyingi sana, nikaangalia ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini nikarudi ndani ya bunge. Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isdor. Jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango. Na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri. Ni mchapakazi, mzoefu na hodari. Lakini kubwa, Philip ametulia. Hana hili, hana lile. Majina mengine niliyokuwa nayo yalikuwa yana hili, yana lile, yana mbele. Lakini Philip nilikuta katulia. Kwa nikasema huyu ndo atanifaa kwenda naye. Kwa hiyo hongera sana. Lakini mbali na majukumu yake ambayo kama alivyosema yamewekwa kikatiba, vile vile Dr. Mpango atakwenda kunisaidia kwenye mambo ya kiuchumi, lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo nimeona ni mtu ndiye wa kwenda naye katika majukumu yetu haya. Lakini kama alivyosema vyema Mheshimiwa Spika kwamba kuondoka kwake Wizara ya Fedha kumeacha nafasi wazi ya Baraza la Mawaziri, nalitambua hilo na kuna kazi itafanywa. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba kama alivyosema Rais wa Zanzibar, kazi kubwa ya mahusiano ya muungano imeshafanyika. Lakini moja ya kazi iliyokuwa imebaki ni shughuli ya mahusiano ya kifedha kati ya bara, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na shughuli ile ambayo haikupata ufumbuzi wake alikuwa ameikalia yeye Philip Mpango.
Sasa Waswahili wanasema mwanga mpe mtoto wako akulelee. Sasa ni matumaini yangu kwamba Dr. Mpango sasa utatafuta wanga wenzio mlimalize lile swala lililobaki ili tuweke sawa yale majambo. Nashukuru sana. Sasa nimesema kwamba kuondoka kwa Dr. Mpango kumeacha nafasi ndani ya Wizara ya Fedha na tuko kwenye bunge la katiba, bunge la bajeti ambalo waziri wa fedha ni muhimu sana kuwepo sasa hivi. Sasa nimesema nisifanye kazi kidogo kidogo. Hii imenipa sasa kulitizama baraza lote la mawaziri. Na kwa maana hiyo nimefanya mabadiliko madogo ndani ya baraza la mawaziri na nitalitaja baraza ambalo nimelipanga hapa. Zege hailali wanasema ni hapa. Lakini kabla sikuingia kwenye baraza, nataka niwaarifu kwamba nimefanya uteuzi wa wabunge watatu. Nimemteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa balozi kuwa mbunge, lakini nimemteua Balozi Liberata Mulamula kuwa mbunge, na nimemteua Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku kuwa mbunge. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, na naomba mtulie, vihoroho visinani, make nimeona nyuso zimeshabadilika, vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulieni, sikuacha mtu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Ummy Ali Mwalimu, na naibu waziri watabaki wale wale Festo John Dugange na David Silinde. Ofisi ya Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri atabakia Deogratias Ndejembi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya Rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya Makamu wa Rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais ni Suleiman Saidi Jafo na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya Rais, nimeishusha ndani chini ya Waziri Mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi 3. Wizara hii iwe imeundwa na imeanza kazi. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamad Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya Nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk. Wizara Mambo ya Ndani inabaki kama ilivyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara ya Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo.
Maji inabaki kama ilivyo. Michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo uvuvi, kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko, aende akamsaidie waziri kule. Elimu, sayansi na teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Watoto, Wazee, mambo mengi. Waziri anabaki kwa Dorothy Gwajima, naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashughulike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kwanza niwapongeze kwa kubaki, na nimeona niwabadilishe badilishe kwa sababu kwa sasa hivi toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe badilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza. Tunaanza na hawa. Awamu ya sita inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumwache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huwa hamwapangii kazi, kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya sita. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi, ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkachape kazi. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa leo itoshe. Niwashukuru sana, niwashukuru wote waliokuja kutuunga mkono kwenye jambo hili, lakini wale mawaziri ambao itabidi waape, niseme tena, zege hailali, tutapishana tena kesho hapa saa 4 asubuhi. Tukienda mapumziko ya Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunaingia Easter, aliyenuna kanuna, aliyefurahi kafurahi, lakini tukiingia Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mawaziri ambao wanabidi waapishwe, wataapishwa hapa. Kuna jambo jingine kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua Balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan, atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi, alafu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi.